Ziara ya wataalamu kutoka jiji ambao wanaongozwa na mhandisi wa barabara na mratibu wa mradi wa uendelezaji miji na majiji kimkakati TCP Bwana Henry Mbaga pamoja na wakandarasi walioonyesha nia ya kufanya kazi na halmashauri ya jiji la Mwanza kutokana na tenda za kazi zilizotangazwa kwenye magazeti ya serikali kama taratibu zinavyoelekeza. Ziara hii imetembelea katika maeneo yote ambayo tenda zimetangazwa.
Kazi hizi tumezitangaza kwa mfululizo kwenye gazeti la Daily News, na gazeti la mwisho ambalo tumetangaza kazi hizi ni gazeti la Daily News la tarehe 15 mwezi wa kwanza 2018, na kazi hizi zitafunguliwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya kufungua zabuni hii, mchakato sasa kulingana na sifa ambazo zimeainishwa kwenye instruction to bidders na kwenye tangazo utaendelea ili kuweza kumpata mkandarasi atakayestahili kuwa awarded kazi hii ili aweze kutuboreshea jiji letu la jiji la Mwanza.
Dampo la Buhongwa lenye ukubwa wa hekta 33.1 ni moja ya sehemu ya ziara hii ambapo linapaswa kujengwa kisasa na kwa kiwango kilichopangwa. Tenda nyingine ni ujenzi wa barabara za mijini kwa kiwango cha lami. Zipo barabara ambazo hazina lami kabisa, lakini zipo ambazo zinafumuliwa na kuwekewa lami upya. Barabara ya Lumumba yenye urefu wa kilomita 0.7 ni moja kati ya barabara zilizopo katika mpango huu ambapo itarekebishwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mitaro na taa za ulinzi barabarani tena zenye kutumia mfumo wa jua. Nyingine ni Umoja, hii ya kilomita 2 ambayo huanzia jirani na hospitali ya Aga Khan kupandisha juu hadi kuungana na barabara ya Pamba Sahara. Pamba B, hii huanzia Ribet, sehemu ambayo pana wafanyabiashara wengi ndogo ndogo. Hapa barabara hii huenda kukutana na ile barabara ya Uhuru. Barabara nyingine ni barabara ya Bomba. Hii ipo mtaa wa Uhuru na hii ina urefu wa kilomita 2. Ujenzi mwingine ni ule unaohusisha barabara za Mtakuja yenye kilomita 0.5 itakayojumuishwa na barabara nyingine ambazo hutengeneza umbo la H ikiunganishwa na barabara ya Sukuma yenye ukubwa wa mita 300. Machemba, hii ni barabara yenye urefu wa mita 700. Barabara hii hufumuliwa na kuwekewa lami mpya huku mitalo na taa za ulinzi nyakati za usiku zikifungwa kwa mfumo wa jua. Je, ni nini taratibu za utangazaji wa tenda hizi?
Utaratibu uko wazi. Kwanza gazeti linaeleza, limetangaza likiwa wazi kwa watu wote wenye nia na wenye sifa za kutekeleza kazi hizo wanakuja kununua, na bahati nzuri tena wanayonunua kuna maelezo pale, wanasema maelezo kwa yule ambaye anakwenda kutenda, instruction to bidders, inamueleza anatakiwa afanye nini, awe na sifa gani na ambatanishe nini. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo akivifuata, kimsingi ndio hatua za mwanzo ya yeye kuwa na uhakika kwamba anaweza akapata kazi. Na kingine kitakachokuja kuangaliwa ni nani ambaye ametenda kwa gharama ambazo ni nafuu, kwa maana the lowest bidder ndio atakayekuwa awarded hiyo kazi.
Bwana Mbaga anasema anatumaini watajitokeza kandarasi wengi zaidi ili kushindanishwa katika tenda. Lakini je, hadi sasa ni kampuni ngapi zimekwisha onyesha nia?
Kuna kampuni mbili za China, moja inaitwa China, lakini pia na kampuni zingine mbili za kwetu hapa ambayo kuna Jasco pamoja na Nyanza Roadworks. Hawa ndio wakandarasi ambao tayari wamekwisha chukua vitabu. Tulipita nao saiti kwa ajili ya kwenda kuona hizo saiti zitakazopita hizo barabara.
Fedha hizi ni fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ambazo halmashauri ya jiji imezipata kutokana na kukidhi viwango na vigezo vya masharti ambavyo hutolewa, na hii ni awamu ya 4. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedas TV.